Aliyeuza huyo ambaye katoka sasa hivi pale alio shati ya mstari mstari ndio aliouza.
Ah, ndiye
Alikuwa mpangaji wetu.
aliyeuza.
Alikuwa mpangaji ameuza nyumba.
Pole pole. Yaani aliyekuwa anauza nyama huyo pale, yupi?
Ndio huyo huyo. Huyo alio shati ya mstari mstari.
T-shirt ndiye alikuwa muuzaji wa nyama.
Huyo huyo. Anachezea simu.
Ah, kaka, nakuomba kidogo.
Huyo huyo.
Nakuomba.
Pandisha frame moja, hataki kuja, anaogopa.
Nije hapo.
Anakuita wewe.
Sawa, hamna neno. Mambo endeleaje? Wewe na kazi. Mimi nimekuja tu kuona, mimi sio polisi wala sina kesi na wewe hata kidogo. Kama unavyonijua mimi ni mbunge, naitwa Askofu Josephat Gwajima, ni mbunge wa jimbo la Kawe. Wakati nikiwa kwenye kikao, nimeelezewa kesi ya hii nyumba kwamba wewe ulikuwa umepangisha hapo kuuza nyama, ikatokea umeme ukakatika, mali zako zikaharibika, na ukawaomba wale wakufidie, wakashindwa kufidia. Swala likaenda mpaka mahakamani kwenye kulipwa gharama zako, mahakama ikaamuru ulipwe gharama zako, ikatokea huyo hajashindwa hajakulipa, mpaka ikafika sasa mahakama ikaamuru nyumba hiyo iuzwe kwa milioni 8. Wamenielezea hivi. Kwa hiyo ukapata oda ya mahakama kabisa, na nimeipitia, nyumba ikauzwa kwa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kulipa pesa zako. Akanunua mtu mwingine ambaye sio wewe. Sasa unajua kama mbunge ukisikia jambo hilo si linatisha kwamba nyumba imeuzwa milioni 8, nimekuja kuona sasa. Sasa nikiwa niko hapo ndio akaniambia mwenye bucha mwenyewe ni yule pale. Ndio maana nikakuta sijakuita kwa sababu kuna kesi au kuna lolote. Nitaka tu kupata ule uelewa ili kusudi ni mimi kama mbunge nielewe vizuri zaidi. Si ndivyo hivyo eh? Si ndivyo hivyo? Kwa hiyo sina neno na wewe, nitaka tu kukuuliza na kukufahamu vizuri. Aliyenunua ni nani?
Nafikiri sasa labda ungeenda mahakamani ili kupata detail, sababu mimi sina detail yoyote hapo.
Sawa, mahakama ndio iliuza.
Ungeenda mahakamani
Sawa, mahakama ya Mwanzo hii hapa Kawe. Sawa.
kwa sababu pia ni mbunge, nafikiri unaweza pia ukatumia mamlaka ulionayo cheo cha ubunge, na pia nafikiri una wanasheria.
Haya, mimi lengo langu lilikuwa kwamba unajua hata mambo ya sheria hayana maana sana. Nilitaka mimi nimtafuta aliyenunua.